Unanicheka?
Hey, hey, afande.
Unanicheka?
Afande, mimi naona hii klabu yako ya Manchester hii. Siku moja ndugu yangu itakupea ugonjwa wa sukari wewe.
Nimepoteza 5,000 jana.
Yaani kila weekend mliamua ni kutandikwa, kutandikwa, kutandikwa. Sasa brother, mimi naona hivi. Mimi naona sasa mwache kucheza uwanjani, muanze kucheza kitandani. Maana kila weekend ni mechi tu, mechi, mechi, mechi. Hapa
Nitakuja loko sasa, nitaanza kusupport Harambee.
Harambee Stars.
Habari zenyu afisa?
Kijana, habari yangu utazaa nayo.
Pole mkubwa, sina ubani, salamu tu.
Unapeleka mattress wapi?
Nimeleta huku police station.
Ati umeleta huku?
Naam afande.
Hebu songa huko, songa. Nani amekwambia ulete mattress police station?
Hakuna mtu ameniambia nilete police station. Ni venye nimejiambia mimi mwenyewe nilete ndio mniwekee ndani ya cell ikae huko.
Kijana nitakugonga. Songa huko.
Kijana. Yaani unataka sisi tukuwekee mattress ndani ya cell?
Ndiye afisa.
Kijana, uko kichwa mzuri wewe?
Na maofisa kichwa yangu iko sawa ofisa. Ni venye mimi nakuanga mwizi na leo kuna pali nafaa kuenda kuiba. So nimeona naweza enda kuiba, katika harakati ya kuiba nishikwe na polisi, anilete police station, aniingishe ndani ya cell. Na niliambiwa cell hazinanga mattress. So nikajiambia nichukue mattress nilete ndani ya police station mapema. Ndio in case nishikwe nikiletwa kwa police station, nikiingizwa ndani ya cell, at least kukuwa na pali naweza lala. Juu mimi sitaki kulala chini, I'm very special. Yaani najipanga tu mapema.
Afande, umesikia hiyo?
Nasikia?
Yaani wewe kijana unaona hapa ni kazi ni mzaa tunafanya, si ndio?
Si mzaha afande. Ni vile tu najipanga mapema. Mimi ni mwizi, si mzaha, mimi ni mwizi. Na nimeleta hii mattress mniwekee tu ndani ya cell. Ndio mkinishika niletwe. Kukuwa na kitu naweza lalia hapo, kuna ubaya afisa? Ofisa mweusi, nimekosea hapo pahali kweli?
Nani mweusi?
Eh?
Ha? Nani mweusi wewe?
Pole, sio ni mweusi.
Kijana, utakula kibuyu.
Usimpige kibuyu, pole.
Peleka simu yako nje. Upeleke simu yako mahali umetokea. Peleka simu yako nje.
Afisa, mimi si wazimu. Nini sinajieleza, nataka mniwekee mattress kuna nikuje nilalie hapo hapo nakuwa wazimu kiaje.
Wewe usijirudie.
Jirudie kwa nataka kujirudia, lakini mimi nitatoka kwa hii police station mkiniwekea mattress ndani ya cell. Chukueni mniwekee.
Haya, hebu tulia. Hapana, unazungumza nini nao?
Kijana, kijana. Ni mimi unaongelesha hivyo?
Hata usiongee naye tena.
Wewe ndio naongea.
Hiki nyangarika nafaa kwa undani.
Hii ndio unafaa uweke ndani ya afande.
Wewe na hiyo mattress yako utaingia ndani.
Kijana, nini unasema wewe?
Kuja hapa.
Afande,
Operate.
Wewe,
ni nini sasa?
Songa.
Nini mnani?
Funga mdomo.
Kijana.
Songa huko.
Afande, nini mnani? Nini mkubwa?
Utakoparate.
Hey,
Kijana wewe.
ni nini inaendelea huku? Ha? Afande, ni nini inaendelea huku? Ha? Nasikia kelele nyingi sana zinatoka huku nikiwa ofisini. What's going on? What's going on?
Si ni wazimu anakataa kuingia ndani.
Mimi si wazimu.
Ni wazimu.
Inspector, nimeleta hii mattress yangu niwekee huku ndani ya sela alafu wanakataa kuniwekea, wananiita ati wazimu.
Ati umeleta mattress uwekewe kwa cell.
Nataka hii mattress niwekewe ndani ya sela.
Kijana, mbona unaleta mattress yako uwekewe ndani ya cell?
Juu inspector, mimi ni mwizi. Na leo hesabu zenu nimepiga, nimeona anaweza enda kuiba nishikwe na polisi. Na niliambiwa ndani ya sela kunanga mattress, so nikasema before sijashikwa, kwanza nilete ka mattress niwekewe ndani ya cell ndio nikiletwa nipate kitu ya kulalia. Sitaki kulala chini yake, mimi ni special. Mimi ni special. Ndio maana nikasema nijipange mapema yani.
Ukajipanga.
Ndio nimejipanga, nimeleta ka mattress kangu.
Sasa wewe ni mwizi.
Mimi ni mwizi.
Hiyo ndo
Kazi yangu ni kunyongana yani.
Ah. Ah, okay. Kijana, sasa leo umepanga kuwaibia wapi?
Leo nimepanga kuibia pale Nyoka Nyoka Road.
Nyoka Nyoka Road.
Nyoka Nyoka Road.
Saa
Kuanzia saa 2 ndio nitakuwa live hapo ya usiku.
Oh, masaa 2.
Hapo ndio nitakuwa nawapigisha nduru.
Ah.
Kuwapiga nyongo.
Na nikikuuliza unafanya kazi peke yako ama kuna watu mnasaidiana nao?
Hapana, siko peke yangu inspector.
Okay.
Kuna watu wanasaidianga kuiba.
Oh.
Tuko mbogi ya watu wa saba.
Watu wa saba.
Lakini hapana, tuko wa sita sasa juu.
Wa sita.
Juu mmoja aliuliwa last week, alipigwa mob.
Oh.
Alipigwa mob justice akekelewa mawe ya kichwa ile 9 by 9. Hiyo ndio alijengwa na unaweza dhani ni mjengo. Pa! Aliekelewa kichwa.
Ah, poleni sana.
Hata tunaendelea na matanga, mnaweza nichangia kila mtu 100 100.
Ah, ni sawa, haina shida, haina shida. Poleni sana kwa matanga. Sasa wewe ni mattress unataka ikae ndani.
Ni mattress nataka niekewe ndio niingie mishoni yake.
Kijana, umejieleza vizuri.
Nimejieleza vizuri sana.
Vizuri sana.
Nimejieleza vizuri.
Afande, chukua hiyo mattress iweke ndani.
But inspector ni mwazi.
Just do as I say. Take the mattress, put it inside.
Chukua mattress ishike vizuri.
Yes, sir.
Naenda kushika. Huu afisa tu mbona kichwa ngumu.
Wanakataa kukuwekea mattress ndani.
Ndio nashindwa mbona, oh, niekeni mattress nishikwe na stress.
Inspector huyu ni
Peleka mattress ndani.
Niekee mattress. Oh, na afande, niekee kwa kona, aki napenda kulala kwa kona.
Mwekee, mwekee, mwekee.
Niekee kwa ama nimuonyeshe.
Ah,
Wewe, wewe.
Eh? Sa niekee.
huko unataka kuingia wewe pia?
Ah, hapana.
Ha? Unataka kuingia na mattress?
Sina ticket. Sina ticket.
Ah, bado. Sasa si mattress nilikuwa nataka ikuwe ndani.
Ndio afande.
Sasa si iko ndani.
Ndio.
Are you happy now?
Yes afande.
Okay, sawa. Sasa unaweza toka.
Naweza enda mission.
Unaweza enda mission.
Sasa acha nikimbie mission nikawanyonge. Leo nakwambia leo
Sawa, nenda.
Eh.
pale Nyoka Nyoka Road
Nenda.
Aha.
mimi nao.
Haya,
Sasa I
Nenda.
sawa sawa.
wish you good luck mkikuja kunishika haki.
Sawa, nenda.
Sawa.
Sasa asante.
Hata sisi tunakuwish good luck kazini.
Sasa asante sana afande.
We, toa, nenda. Zimu wewe.
Inspector, Mungu akubariki.
Na sawa wewe pia.
Sasa
Ukuwe na siku njema kazini.
pia wewe inspector, ama mtasaidia bunduki.
Eh. Ati?
Juu unajua niko na natishianga na kisu. Sasa basi niko wadunge nayo. Sasa afisa.
Sawa.
God bless you.
Wewe.
Samahani sana inspector.
Ah.
Lakini ungeturuhusu tuweze kumshika huyo mtu, tufungie hapo kwa seli. Maana amesema yeye ni mwizi.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa afande Mustafa.
Yeah.
Huyo mtu amesema yeye ni mwizi, sikatai. Sisi wote tumesikia akisema yeye ni mwizi, si ndio?
Ndio.
Lakini hatuwezi mshika. Reason being, we don't have hard evidence. Okay, sawa, tunaweza mshika. Sisi ni polisi. Tutamshika tumweke ndani. Alafu ukiulizwa umemshikia nini? Hmm? Itakuwa umemshika bure. Do you understand me?
Yes. Yes.
Okay, nimeamua nimwachilie. Ndio nyinyi mumfuate pole pole. Mumshike red handed on the act akiiba. Do you understand me? Eh? Am I clear?
Yes sir. Yes sir.
Okay, let's do this. Let's do this. Now that is okay.
Inspector, hapo napo umefikiria sana.
Yes. Hiyo ndio kwa sababu unaitwa Inspector General wa hii police station mzima. Sasa nyinyi, I am ordering you mumfuate hadi mahali ametuambia. Si ametupia location?
Yes sir.
Yes, nyoka nyoka.
Hapo Nyoka Nyoka Road.
Nyoka nyoka road.
Mumfuate polepole intelligently. Sawa?
Yes sir.
Yes sir.
Asigundue kwamba mnamfuata.
Yes sir.
Yes sir.
Okay?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, go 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 go. You're dismissed.
Yes sir.
Yes sir.
Get out.
Jonte. Wewe cheki Jonte. Ah, Jonte fungua sijakuja kukula ni nini? Jonte. Rada ni gani?
Rada.
Anagongea mlango hata unisikii bana.
Unaniita na fujo jo, niambie.
Sijakuita na fujo.
Eh.
Nipe nimekaa kupigia story nyingine moto.
Ai.
Walai.
Ai, si uilete basi nisikie.
Acha hadi nikae chini Jonte.
Tulia, eh.
Mimi nakwambia kitu nimefanya leo walai.
Eh.
Sitaisahau kwa maisha yangu.
Kwani Kadusko umefanya nini?
Eh?
Umefanya nini hiyo inakushtua hivyo?
Jonte, si nilinunua mattress mpya.
Eh? Eh.
Sasa ile mattress yenye nilikuwa nayo mzee nikaweka kwa nyumba.
Kadusko, hebu ngoja. Yaani umenitoa ndani ya nyumba ukakuja hapa kunieleza story za mattress.
Hii story ya mattress yangu ni very interesting, unafaa kusikiza. It's very interesting.
Sawa basi, acha nisikize. Na nikipata ni story ya ufala, narudi kwa nyumba niendelee kufanya kazi nilikuwa nadu.
Ah, Jonte, story si ya ufala, nisikize mimi sinanga story za ufala, si unanijua eh.
Sawa basi, endelea, endelea.
Si unanijua? So Jonte ilikuwanga hivi eh.
Ehe.
Nilikuwa nimefika wapi?
Hapo mahali ulikuwa unafikiria place utatupa hiyo mattress yako after kurealize nyumba imejaa.
Bas.
Endelea.
After nimerealize mattress inanijazia nyumba, nikajiuliza hii mattress nitatupa wapi?
Eh.
Geza kili niambia nikatupa wapi hiyo mattress?
Si kwa takataka obvious.
Z police station.
Ai. Police station.
Si ndio?
Ai, alafu kukaendaje?
Eh?
Kukaendaje?
Usikii nimetoka hata police station sasa kutupa hiyo mattress.
Wewe wacha bana.
Walai nimetoka police station. Unajua nilifanyaje?
Eh.
Nilifunga hiyo mattress vizuri na kakamba.
Ehe.
Nikaenda police station, nikawadanganya mimi ni mwizi.
Ehe.
Na nataka hiyo mattress waneke ndani ya cell.
Ndio in case nikienda kuiba wanishike, wakinipeleka police station, wanipeleke kwa cell pale kuna mattress yangu nilali.
Uilalie.
Nilisikia wakakubali.
Walai.
Walai tena waliniwekea hiyo mattress.
Guy.
So polisi wana expect ati wanipate wrong side. Ati wanishike wanipeleke police station nilalie hiyo mattress.
Wakushike.
Eh?
Ah.
Nakwambia nimewabeba ufala.
Walai hapo hivyo umekacheza walai, umekacheza.
Eh? Ajui nilikuwa natupa mattress, nimetupa mattress police station.
Kai.
Nimefanya police station dumping site.
Dumping site.
Mimi ni mkali walai.
Walai ni mnoma
Au police
Dumping site ndio. Kuja hapa. Unaenda wapi? Kaa hapa. Shenzi kabisa.
Jana wewe.
Huh? Yaani wewe kijana unakuja kutupa mattress police station. Yaani anageuza police station yetu kuwa dumping site.
Shenzi.
Afande, kwani mlinifuata?
Eh, tumekuwa tukikufuata, tukupata red handed ukiiba. Kumbe hata wewe si mwizi.
Ai, afande, mimi si mwizi. Nipe tu hiyo mattress ilikuwa inanijazia nyumba, nikasema nikuje nitupe police station.
Umesikia? Eh?
Shenzi. Shenzi wewe.
Yaani unakuja kutupa mattress police station.
Afande, ai!
Shenzi mbavu.
Ha? Kwanza hebu tuambie umetoa wapi nguvu ya kuja kutupa mattress police station?
Aki, hiyo confidence nilitoa wapi aki?
Sikia, sikia. Eh? Tunakuuliza maswali, huna aibu kusema hivyo.
Ai, afande.
Kijana wasumbua watu wewe.
Hebu tuambie, eh? Yaani wewe kila unasikia venye mpaka natubeba ujinga.
Yes.
Eh? Sina rika yako.
Afande, kama nawabeba ujinga, shukeni mrudi pale nimetoka.
Umesikia?
Afande, ashuke yako kwanza.
Na unasahau kwamba
Afande.
Ashuke yako kwanza.
alikuambia wewe ni mweusi, polisi mweusi.
Afande.
Huyu mimi
Mimi mweusi.
Ai, ai, ai.
kabisa. Kaa vizuri.
Ai.
Unalialia nini? Nyamaza. Nyamaza. Eh?
Wewe.
Kwanza acha nikwambie, you are under arrest kwa kuchezea polisi. Makosa yako ni kuchezea polisi. Utoki tuona tukikuja hivi unaenda hivi.
Afande, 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 pole, aki mkubwa pole, hakuna haja kunishika afande.
Unasikia kijana? Eh? Kijana unishika.
Afande, aki poleni kwa kuwakosea, nitawapatia kitu kidogo aki mgawane. I promise nyinyi wote wawili nitawapatia shilingi 10.
Like 10 bob. 10.
10 bob, mnunue sigara.
Yaani kijana hiyo tutafanya nini? Serikali mzima unadhani tumekosa pesa?
Ya sigara. Sigara.
Sigara. Vijana unadhani sisi tunatumia bangi kama wewe?
Ai, afande, afande, pole, afande.
Eh? Kijana, bangi zako zinakuonyesha.
Tunaweza ongea.
Twende.
Una ndani wewe.
Unaongea na nani?
Tunaweza ongea.
Twende. Twende.
Ai, ai, ai. Afande, afande.
Tembea.
Ni nini sasa inasumbuanga huyu Kadusko? Yaani instead aenda tupe hiyo mattress kwa takataka, yeye anaenda kutupa police station. Huyu kijana hata hana adabu hata kidogo. Wacha hata nimuombee sasa. Wacha hata niingie kwa
Haya, hata wewe unasema nini? Kuja hapa mkono eh.
Shenzi. Mbavu kijana.
Muangalie.
Fande, wewe ungemshika huyu.
Watu wanatuchezeanga aje hawa, eh?
Wangalala ndani hawa.
Watu wanadhani tunanga akili.
Afande.
Ama wanadhani tunatumia bangi kama wao.
Twende afande. Twende.
Sasa poteza wakati mwingine na wao. Vijana wana hata wana nguvu na wanatuchezea huko.